Ustazi Mzee Yusufu kwa mara nyingine tena ameweka wazi nia yake ya kurudi kwenye game la mziki wa taarabu. Unatazama Bongo Connect kwenye mic, mimi naitwa Samba. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana pale pale kwa siku zote. Mzee Yusuf Alhaji Ostazi anarudi kwa mara nyingine tena, kama ambavyo mara ya kwanza aliongea na watu wakachukulia kama masihara, lakini pia ikumbukwe kwamba ameweka wazi nia yake ya kurudi mjini na Safina. Lakini pia ukiachana na kurudi na Safina, kuna wadau ambao atakutana nao akiwa na safina yake. Najua kuna watu ambao imewakata sana kusikia mzee huyu anarudi kwenye game yake ya taarabu ambayo ilimtoa kimaisha. Sababu kubwa pia ambayo inawezekana imempelekea mzee Yusuf Alhaji kufanya hiki kitu ni kwa sababu labda ni ukata fulani wa maisha, kwa sababu maisha ambayo mzee Yusuf alikuwa ameyazoea ni yale maisha ya muziki, na ndo maisha na muziki ndo ulimpa ajira ya maisha ambayo hata amekuwa anayaendesha sasa hivi. Lakini pia ikumbukwe kwamba mzee Yusuf Alhaji hivi sasa ana biashara yake nyingine anayoifanya ukiachana na muziki ambao alikuwa akiufanya, ni biashara ya matofali, kama ambavyo ameweka wazi yeye mwenyewe kwamba sasa hivi biashara yake kubwa ni ya matofali, ndio imekuwa inaendesha familia yake. So wapo watu wengi sana, waimba taarabu wengi sana walifurahi kusikia mzee Yusuf Alhaji anarudi kwenye mziki wa taarabu, na wakasema tunasubiri kwa sababu mzee akirudi town basi sisi wote tunarudi naye town. Kauli yake imekuwa ikikinzana sana na amekuwa akipandanisha na maneno mengi sana. Sometimes anawachanganya watu kwamba mimi narudi town lakini bado sijatoa jibu narudi town kufanya nini, lakini ukweli unajulikana wazi kwamba mzee Yusuf anarudi kwenye game la taarabu, kwa sababu hata watu ambao wanadai yeye kwamba akirudi kwenye taarabu anataka kuonana nao ni wale watu ambao walikuwa wanapiga sana magoma kipindi hicho, alikuwa anapiga taarabu. Namzungumzia hapa Father Mauji kipindi hicho, kama unakumbuka kwenye mataarabu utasikia Father Mauji nini na nini, magita fulani alikuwa anapigwa enzi hizo. Mzee Yusuf amedai kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao lazima atapanda nao kwenye safina yake, na town pia anakuja na safina. Inawezekana pia safina ni moja kati ya goma kubwa ambalo mzee Yusuf anarudi nalo. Comment yako ni ya muhimu sana kwa sababu tunajaribu kujiuliza kwamba mzee Yusuf atarudisha mziki wa taarabu au anaweza akarudi afu ikawa ni aibu tupu, ni bora angebaki tu huko alikokuwa akifanya mambo yake. Lakini pia ukumbuke kwamba kitu ambacho mzee Yusufu alikifanya ni kwamba aliacha mziki huu wa taarabu na akaamua kujikita kwenye mambo ya kidini. Yani alijikita kwenye mambo ya kidini, kueneza Injili na kuzunguka kuelezea watu habari za Mwenyezi Mungu na vitu kama vile pale, akimaanisha kwamba mziki wale walikuwa wanaofanya wa taarabu na mambo ya dini ni vitu viwili tofauti. Lakini inawezekana amegundua kwamba muziki wa taarabu na mambo ya kidini ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kipindi kile ambacho alikuwa amewacha, aligundua kwamba taarabu na muziki taarabu na mambo ya kidini haviendani. Lakini this time ni kwamba mzee Yusuf mwenyewe inawezekana amegundua pia kwamba muziki wa taarabu na mambo ya kidini ni vitu ambavyo vinashare, havina matatizo. Hatuwezi jua, unajua mtu ambapo ameamua kufuata mambo ya dini alafu baadaye anatangaza kwamba mimi narudi kwenye game, mtu ambaye anajua vizuri mambo ya Qur'ani, mtu ambaye anajua vizuri mambo ya Bible, si rahisi sana mtu kuingia huko afu katangaza kwamba mimi narudi huko. Kikubwa watu wengi wanajiuliza na wanaamini kwamba ni ukata fulani tu wa maisha umemtembelea mzee Yusuf Ostaz mwenyewe, ndio maana ameamua kurudi kwenye game hili hapa la muziki wa taarabu, au vipi bana? Lakini pia ikumbukwe kwamba mzee Yusuf alivyoacha muziki wa taarabu tu, game lilipuyanga sana, ni kama tu marehemu Kanumba ambavyo aliondoka na Bongo Movie. So mzee Yusuf aliondoka na taarabu fulani hivi, au wananzengwe wanaoimba taarabu wamepenyeza kwa chini chini maneno fulani hivi kumwomba ustazi bana, tunaomba warudi kidogo kwa sababu ukata umekuwa mgumu. Wanamuziki wote walikuwa wanategemea muziki wa taarabu waendeshe maisha yao, hivi sasa wana hali mbaya. Hii ni baada tu ya Singeli kuingia, na nafikiri Singeli imechukua nafasi kubwa sana ya muziki wa taarabu.
Mashabiki wa taarabu wapo ambao wamefurahi na wanapiga kelele sana kwamba mzee bana, kama unarudi basi sisi wote tunarudi kushabikia game la taarabu, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa tumekata tamaa, tuliona game kama aliendi, lakini kama unarudi mkubwa wao, basi na sisi tunarudi kushabikia mziki huu hapa wa taarabu. So mtazamaji, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiri sana game la taarabu na walikuwa wanakubali sana mikato ya mzee Yusuf, mambo ya vidole juu, magoma fulani hivi kipindi fulani pale kati alikuwa amesumbua sana, mambo ya pinda mgongo pinda mgongo. So this time mzee Yusuf anakwenda kurudi nayo na anarudisha muziki, anarudishia heshima yake muziki wa taarabu. Nafikiri kwa upande wa dini yake hilo hatuwezi kulizungumzia sana kwa sababu bado hajaongea kitu chochote, na upande wa dini yake bado hawajaongea chochote, wanachukuliaje mzee Yusufu alichokifanya na wanamzungumzia vipi? Ikumbuke kwamba wanamuziki wengi sana wa Kiislamu walohiti hapa Tanzania ni watoto wa dini ambayo anatokea mzee Yusufu. So hawakuwahi kufanya kama ambacho amekifanya Ustazi leo kwamba natoka kule na kuja huku. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kauli yake moja kubwa ni kwamba yeye anarudi mjini. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa sababu mzee anarudi mjini. Inawezekana pia akawa anarudi mjini, sio kwamba anarudi kwenye game au vipi bana? Hii yote inawezekana, lakini pia kama tutaamua kusubiri maamuzi ya mzee baba haya hapa, kikubwa ni kwamba tukae tukijua tu mzee Yusufu Ustazi anarudi na kitu kinaitwa Safina. Hii Safina imebeba nini si wote hatujui, Amina wewe hatujui, lakini Ustazi anarudi. Lakini kingine ikumbukwe ni kwamba mke wake au Mrs Yusufu bado hajatoa tamko lolote kuhusiana na yeye kurudi kwenye game la mziki wa taarabu. Moja kati ya mziki ambao pia mke wake mwenyewe Bi Hadija ulimpa umaarufu sana na jina, lakini pia mtonyo huwezi kupata wewe, ukizungumzia jina basi unazungumzia mpaka mtonyo ambao walikuwa wanauingiza yeye na mzee Yusufu. Baba na mama wote walikuwa wanapiga game pamoja. Baadaye mzee Yusufu alivyotangaza kustaafu au kuacha kuimba mziki wa taarabu, basi mama pia alitangaza kwamba na yeye anaamua kumuunga hoja mume wake, basi wote wanatulia. Kama mume wake ameamua kufuata mambo ya dini, basi na mama anaamua kufuata mambo ya dini. Kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha, kwa sababu mzee Yusuf ni moja kati ya watu wazima sana na wanaojitambua. Mke wake ni moja kati ya wamama ambao ni wamama fulani wakubwa na wanaojitambua. Kwa hiyo inabidi tu wape muda au vipi bana, tutajua nini cha kufanya baada tu ya game kurudi. Lakini pia zile media ambazo alikuwa amezuia ngoma zake zisipigwe, na vitu kama vile pale, bado hajatoa tamko kwamba anataka migoma iendelee kupigwa au bado aendelee kumsubiri mpaka atakapotoa tamko jingine. Mzee Yusuf ni mmoja kati ya makingo wakubwa sana kwenye huu muziki ambao yeye ametangaza kurudi. Kwa hiyo ana heshima yake na inawezekana kiti chake pia vumbi ameliona, kwa hiyo anahitaji kuja kulifuta mzee baba huyu hapa. Haya mambo mengine ya muziki na vitu kama hivyo hapo. Kama unashabikia Bongo Flava basi kuna makingi ambao wewe unakuwa unawakubali na hautamani hata siku moja kuona wanaacha mziki ambao wewe unaukubali. So wapo watu walikuwa wanakubali sana mziki wa taarabu, na mzee Yusufu alikuwa akija na kitu ni bonge la kitu, alikuwa akifumua amefumua kweli, nasoma siara. Na yeye ni moja kati ya wanamuziki wachache tu wanaofanya muziki wa taarabu, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzunguka mkoa huu wa Tanzania kwa kupiga shows. Alikuwa kuna tour moja ashafanyaga kubwa sana zile, ameenda Swax, Sumbawanga, Tunduma pale TDM, akaja akaendaga Mwanza pale akapiga vitu vizito sana, akaenda Arusha, akaenda wapi, Kigoma, Kagera, Singida, Singidani, yani kaingia sehemu ambazo hata nyinyi wengine mpaka leo mjaingia. Kiukweli hatuwezi kuficha ni kwamba game la mziki wa taarabu limekufa baada tu ya mzee Yusufu kuzima na kwamba sitaki kusikia nyimbo zangu zinapigwa sehemu yoyote. Sasa basi tusubiri tuone mzee Yusufu akirudi, je, game linarudi? Je, migoma itasumbua? Kwa wewe unavyomfahamu mzee Yusufu unamchukulia vipi? Hii ni kauli yake rasmi, ameshasema anarudi town. Kwa cha msingi ni kusubiri na kukaa afu tuone town anarudi vipi? Anarudi na makali yale ambayo tulikuwa tumeyazoea, anarudi na mizigo ambayo tulikuwa tumeyazoea. Na moja kati ya kitu kibaya ni kwamba Mwijaku Alishasema kwamba akigundua studio ambayo Mzee Yusufu anafanyia muziki basi atakwenda kufanya vurugu. Kama hata kwenda ndani, hata yuko sero, basi kuna kitu kibaya kitatokea. Hataki kuona Mzee Yusufu anarudi kwenye muziki, kwa sababu hata yeye pia anatamani maisha ambayo anayaishi Mwenyezi Mungu ambadilishe awe kama Mzee Yusufu. Lakini kikubwa ni kwamba hakuna anayejua ni nini kimemkuta Mzee Yusufu mpaka sasa hivi, mpaka ameamua kufanya muziki, ameamua kurudi kwenye muziki. Huenda ameona tu liwalo na liwe, au vipi bana? Au ndo wale ambao mnaozaga kwamba huenda hata siku za mwisho hazipo bana, mimi nimeona kama vipi tajinyima burudani tu, afu mwisho wa siku hamna kiama, hamna moto wala nini. Hayo yote yanaweza kuwa mawazo tu ya mzee baba kwamba maisha yenyewe yamekuwa magumu, unajua mjini. Afu hichi kipindi cha Magufuli ambacho Mzee Yusufu ameacha mziki, kipindi ambacho watu wanalia ukata sana, wakati wengine wanaenjoy, kila mtu analia na yake, mambo ya uhuni uhuni hamna, mambo ya shortcut hayapo. Mzee Yusufu bana, inawezekana amegundua nimepuyanga sana, hela ni nzuri kuliko hiki anachokifanya. Lakini kingine kumbukwe kwamba hili inawezekana ni moja kati ya majaribu tu ambayo Mwenyezi Mungu amempitishia mzee baba kuona anayapita pita vipi na anakwepa vipi, anampima upepo wake umekalia upande gani, ili aone kama Mzee Yusufu anaweza kustahimili hichi kitu anachompa. Tuna muda sana wa kufikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, au vipi bana? Mtazamaji, unachokitazama hapa ni Bongo Connect, kwenye mic mimi naitwa Samba, lakini pia huaga tuna subscribe, tuna comment, tuna share, na ukisubscribe basi wewe utakuwa wa kwanza kila time kupata habari.